Najaribu kukopi kwamba yeyote anayejitia kuomba asiache kuomba mpaka maombi yake atakapokuwa ameleta majibu. Na mimi nakwambia, sio kila neno hapana linapokuja kwenye maisha yako linakuja kusitisha safari yako ya maisha. Lingine linakuja kuinua imani yako na kukupa nguvu ya kusonga mbele.
Kwa hiyo
Najua Bwana waona, najua Bwana waona, najua Bwana waona, waona Bwana waona.
Najua Bwana waona, najua Bwana waona, najua Bwana waona,
Hey Yesu, waona, waona
najua Bwana waona.
maisha yangu wayaona, huduma waiona, najua dadi wajua, najua Baba waona.
Baba, najua Bwana wajua, najua Bwana wajua, najua Bwana waona, shida zangu waziona.
Hey, na waona, hey Yesu. Oh. Hey, nimanya Katonda nombona, nimanya Katonda nombona, nimanya Katonda.
Katika jina la Yesu. Shetani mwovu, hauna mamlaka katika ibada yetu, hauna mamlaka kwenye anga hili, katika jina la Yesu. Leo tutajifunza ujumbe unaosema KUOMBA BILA KUKOMA. Haleluya. KUOMBA BILA KUKOMA. Funua kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa na taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu mwako. Utaitwa tena aliyeachwa. Mstari wa 6 ambako kuna pointi ya msingi, anasema ujumbe wangu unasema KUOMBA BILA KUKOMA. Amina. Tafsiri yake kuomba bila kuacha, kuomba bila kuacha. Amina, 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 amina. Nataka tujifunze ujumbe huu kwa sababu tumeona watu wengi wanapoenda kwenye maombi au wanapoenda kwa Mungu, mioyo yetu mara nyingi inakuwa ni nyepesi sana kukata tamaa. Haleluya. Kwa sababu yawezekana tunamuomba Mungu tusiyemuona kwa macho. Amina, amina. Tamaa. Mwingine anakuwa na ajenda zake. Huenda nimeomba mara nyingi lakini Mungu hajanijibu. Kwa hiyo nataka tuangalie kwa mapana zaidi, kwa nini tuombe bila kuacha? Kwa nini tuombe mara kwa mara? Kwa nini tusikate tamaa? Kwa sababu tunapoleta ujumbe wa kuomba bila kukata tamaa au kuomba bila kukoma, maana yake kwenye maombi
Unaweza ukakata tamaa. Unaweza ukaomba ukaona Mungu alijibu. Haleluya. Tunaposoma Isaya sura ya 62 inaongea pointi za msingi sana kuanzia mstari wa kwanza. Huyu ni Bwana anayenena hapa, anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Tunapoanza kusoma mstari wa kwanza, tunamuona Mungu anajenga msingi wa ahadi kwa wana wa Israeli. Haleluya. Mungu anajenga msingi kwamba kwa ajili yao hata nyamaza na wala hatatulia. Haleluya. Sasa anaposema kwa ajili ya Yerusalemu, Yerusalemu ya nyakati zile ifanye kuwa kanisa la leo, na Sayuni wa nyakati zile tumfanye kuwa muumini wa leo. Kwa hiyo Mungu anaanza na msingi wa kuwawekea ahadi kwamba kwa ajili ya watu hawa hatatulia wala hatanyamaza. Amina. Mstari wa pili anaendelea kuongezea ahadi kwamba na mataifa wataiona haki yako. Amina, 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 amina. Kwa lugha nyepesi, jamii inayotuzunguka tunayoishi nayo itaona kile ambacho Bwana amefanya. Kwa hiyo maneno haya yanaanza kusemwa kama ahadi, hayajatokea bado. Na ndio maana hakuna maombi mazuri ya kwenda mbele za Bwana ukimkumbusha Bwana jambo. Amen. Sasa hapa anaendelea kuweka ahadi nyingi sana, ila mimi nataka niingie zaidi kwenye mstari wa 6. Amina. Alipofika mstari wa 6 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Haleluya, haleluya, haleluya. Mstari wa 6 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e ngome ya uzima, ambao hawatanyamaza usiku wala mchana. Amina, amina, amina. Mimi naelewa ukishamwita mtu mlinzi, mlinzi maana yake analinda, analinda watu wasiibe pale. Amina. Au unaweza ukaweka mlinzi wasipite maeneo yale. Kwa hiyo hapa anaposema walinzi hawatanyamaza, ina maana hawa sio walinzi kama wale tunaowajua. Au kama ni walinzi wanaoongea mchana na usiku, maana yake hawa ni wana maombi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu hapa tunaona anatuonyesha kwamba hawa walinzi ambao amewaweka kwenye kuta za Yerusalemu, haleluya, hawatanyamaza mchana wala usiku. Sema amen. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anahitaji kuwa mwana maombi mzuri, amina, inamlazimu kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa, kuomba Mungu bila kuacha. Halo, sikiliza vizuri. Anasema hawatanyamaza mchana wala usiku, nanyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema nanyi wenye kumkumbusha Bwana. Kumbuka huko anatuambia hawa ni walinzi.
Ambao watanyamaza usiku wala mchana. Alafu anaongezea pale bi yake, na nanyi wenye kumkumbusha Bwana. Sema mimi. Haleluya. Mwenye kumkumbusha Bwana anasema wala usiwe kimya, wala usiache. Kwenye maandiko kuna mtu mmoja yule amtaja aliyekuwa anaitwa Bartimayo ambaye alikuwa haoni tangu kuzaliwa kwake. Maandiko yanasema wakati Yesu akiwa kwenye ziara zake za huduma alikutana na mtu yule. Kabla hajaonana na mtu yule, yule mtu alipaza sauti akimwambia Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Maandiko yanasema wanafunzi walijitahidi sana kumzuia. Amen. Wanafunzi walijitahidi sana kumzuia asiendelee kupiga kelele. Japokuwa yeye alikuwa haoni, lakini amepata taarifa anayepita hapa ni Yesu. Yeye hakuacha, aliendelea kusema Yesu mwana wa Daudi ufanyeje? Unirehemu. Najaribu kukopi kwamba yeyote anayejitia kuomba, amina, asiache kuomba mpaka maombi yake atakapokuwa ameleta majibu. Yule jamaa Biblia inamtaja kwamba yeye hakuacha, aliendelea kupiga kelele, zile kelele zilimfikia Yesu, zilimfikia Yesu. Yesu akasimamisha msafara. Amina. Alafu akamuuliza yule jamaa, wataka nikufanyie nini? Yeye alikuwa na ajenda moja tu, nataka kuona. Nataka kufanyaje? Na Yesu akamponya, akapata kuona. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, chochote unachokiomba kama hakijaleta majibu, usiache kupaza sauti yako. Endelea kupaza sauti yako. Na unapotangaza maombi, maana umetangaza vita. Kuna watu hawatakuunga mkono, kuna watu hawataunga mkono kukuona wewe ukiendelea kwenda kuomba. Watajitokeza ukatisha tamaa. Tumepata mfano mzuri yule mtu ambaye nimemkopi yule wakati anasema Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Maandiko yanasema wanafunzi wa Yesu ndo walisema usimpigie mwalimu kelele. Amina, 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 amina. Sasa hii tafsiri unaweza ukaibeba hata kwako. Kuna watu wengi unapoanza kutaja jina la Yesu, kutaja Yesu akusaidie, watajitokeza watu wengi watakaokuambia kule unakokwenda hapakufai. Amina, amina, amina. Watajitokeza watu wengi mno, wengine wakawa wa karibu yako, wengine wakawa unaosali nao. Kuna mtu unaweza ukasali naye akakwambia lakini hapa hapakufai au hapa patufai. Sasa hawa wanaweza wakawa ni mojawapo ya wale wanafunzi waliokuwa pamoja na Yesu. Au wasikukatishe tamaa, endelea kupaza sauti yako na Yesu atasikia. Na Yesu atasikia. Na Yesu atasikia. Na Yesu atasikia. Kwa mstari wa 7 anasema wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya Yerusalemu na kukufanya na anasema wala msimwachishe Mungu, msiache mpaka Mungu akae kimya. Muendelee kumkumbusha na kumkumbusha na kumkumbusha na kumkumbusha na kumkumbusha na kumkumbusha. Amina, amina, amina. Mpaka pale atakapofanya. Atakapokuwa hajafanya, maandiko yanasema usimwache akae kimya. Wako itazame ahadi yako. Mungu ni mwaminifu, ataitazama ahadi yake naye atatenda kwa. Asifiwe. Nitakupa mfano hai, bila shaka utanikubalia. Nikupe mfano hai. Mtu anaweza akaenda kwa mganga wa kienyeji. Haleluya. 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 Sikilizeni anasema. Kwa hiyo sio mvivu wa kuomba. Unajua tunapoingia kwenye maombi huwa tunakata tamaa sana. Nimejiridhisha kwa watu wengi wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji huwa wakati tamaa. Chochote nyumbani, lakini nitafute sadaka nipeleke madhabahuni kwa Mungu. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Mungu yoyote yule, hata kama ni Mungu wa uongo, haleluya, ukijibidisha naye atashughulika na wewe. Yeyote yule Mungu, hata kama ni Mungu wa uongo, awe ni shetani, shetani naye ni Mungu, amina. Ukijibidisha naye Lazima atashughulika na wewe. Sasa watu tunashindwa kujishughulisha kwa Mungu mwenye uwezo wa kuangamiza nafsi na roho, nafsi na mwili na roho vyote. Amina, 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 amina. Yeye ana uwezo wa kushughulika na maisha yetu, lakini sisi ndio huwa hatushughuliki na yeye. Kuna mtu anaongea naye hapa? Kwa hiyo maandiko yanasema tusimwache Mungu akae kimya. 26 anasema tumkumbushe na tuhojiane. Haleluya. Alafu anasema tueleze mambo yetu. Eleza mambo yako. Eleza yote yaliyoko moyoni ili upate haki yako. Amina, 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 amina. Ili upate haki yako. Ili upate haki yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema Bwana ameapa, mstari wa 8, nimerudi hapa 62:8. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake. Mkono wa kuume wa Mungu una nguvu sana. Haleluya. Kwa nini Bwana ameapa? Anasema hakika, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi. Amen, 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 amen. Sisi ambao tuko huku mikoani, huku hakuna uchawi wa ajabu ajabu. Amina. Huku hatuna uchawi wa maharage, uchawi wa mahindi na kilimo chote tunachokifanya. Amina. Kwa anaposema hakika sitawapa adui zako chakula chako, adui zetu wana uwezo mkubwa sana wa kuchukua hata tunavyovilima kwenye mashamba. Amina. Ukashangaa umevilima vimekuja, umepata. Amina. Ukahesabu majunia hewa. Amina. Hayo mambo yapo sana huku, nafikiri mnaelewa. Unaweza kukuta mtu ni mkulima mzuri lakini njaa haishaki kwake. Hayo mambo yapo. Amina, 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 amina. Na mijini pia mambo yapo ya mtu anatafuta pesa lakini pesa yake hajui inaendaje. Anaipata dakika hivi anaweka kwenye mfuko uliotoboka toboka. Sasa Mungu anaongea na wewe anayeomba bila kukoma, mwenye kumkumbusha. Anasema ameapa kwa mkono wake wa kuume, hakika hatawapa adui zako chakula chako. Amina, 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 amina. Kwa hiyo anasema wala wageni hawatakunywa divai yako. Amina, amina. Au wageni hao hawatakunywa divai yako. Naomba tuangalie tena hapa Luka 18. Naendelea kupatako kitu hapo. Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5 ni habari niwahi kuzifundisha, lakini naomba nisikazie kwenye ujumbe huu. Anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Amina. Ujumbe wangu unasema kuomba bila kufanyaje? Kwa hiyo akawaambia mfano imewapasa kumwomba Mungu siku na wala tusikate nini? Na wala tusikate nini? Kwa hiyo tuambia wala tusikate tamaa. Kumbe kwenye kuomba pia kuna eneo la kusubiri. Amina. Ni sawa sawa mkulima anapokwenda kulima. Hakuna anayekwenda kulima leo akitegemea kupata majibu, akitegemea kuvuna. Tunapolima tunategemea leo tulime, alafu tuvune. Hatuvune, tunategemea tuvune, lakini sio leo. Kwa hiyo kuna muda wa kuandaa shamba, kuna muda wa kupanda. Amina. Alafu kuna muda wa kufanyaje? Wa kuvuna, kuna muda wa kupalilia na kuna muda wa kulinda pia. Nategemea unalima nini. Amina. Alafu kuna muda wa kuvuna. Alafu kuna muda wa kuandaa mavuno yako sasa uliyopata ili uje uyale. Kwa hiyo kila kitu huwa kina muda wake. Amina.
Kuna muda wa kutafuta mtaji, kuna muda wa kufanya biashara, na kuna muda wa kupata faida. Hii mida yote haifanani. Hata kwa Mungu ni vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunao muda wa kuandaa na tuna muda wa kuvuna. Sasa kwenye kusubiri, kuna mtu anakimbia wakati mavuno yake yamekaribia. Hii walipo pia. Ndio unakutana mtu anakuambia nimeomba siku nyingi sana. Halo? Kumbe wakati wa kuvuna ulikimbia. Kumbe yalikuwa yanakomaa ya kwako. Haleluya. Haleluya. Tunaona familia nyingi ambazo nakuta wametafuta kwa shida. Haleluya. Sasa ndo mali wameipata ili wakae wale watulie, nasikia wamemfumania. Unaona naelewa vizuri? Wametafuta kwa shida, kwa mapanga, kwa jasho. Sasa ule muda ambako sasa unafika kwamba hapa tukae tuanze kula mkate wetu tulioutafuta kwa machozi, kwa ugomvi. Amina. Nasikia tumemfumania na jamaa fulani. Waliyefumania nafikiri mtu maana. Yule aliyekuwa sio nauza nini hereni, sio cheni, mtu wa ajabu ajabu. Sinatokea sana kwenye jamii. Sasa unajiuliza swali. Amina. Muda wa kula mkate ndiko muda anapokwenda kuharibu. Halo. Halo. Kwa hiyo kuna vitu vinahitaji akili, na ukikosa akili utaishia kusema na roga, kumbe wewe ndio unajirogaga mwenyewe. Amina. Kwa sababu ukuzitambua nyakati. Kwa hiyo Luka kule anasema akawaambia kwa mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Amina. Wala tusikate nini? Wala tusikate tamaa. Mstari wa pili akasema palikuwa na kazi katika mji fulani, amchi Mungu wala ajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane, haleluya, aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kazi zalimu. Amen. Amen. Moja, mstari wa kwanza wa 18 anajenga msingi wa kuomba bila kukoma. Amina. Alafu anapokwenda mstari wa pili analeta mfano kwa nini ametuambia tuombe bila kukoma. Akatolea mfano mwanamke aliyekuwa mjane. Amina. Mwanamke aliyekuwa nani? Mjane. Mwanamke aliyekuwa mjane. Sasa anapotumia lugha ya mjane, sitaki kujua kama yule mwanamke alikuwepo au hakuwepo, ni mfano. Amina. Zamani, mjane wa zamani na wa saizi ni watu wawili tofauti. Amina. Mjane wa sasa hivi anaweza akawa mjane baada akatulisha, akatutunza, akasomesha na boarding. Amina. Lakini zamani ulipokuwa mjane, ulikuwa unakuwa mjane kweli kweli. Kwanza ulikuwa unanyang'anywa mali, unanyang'anywa kila kitu. Kwa hiyo unafanana mjane. Amina. Kwa zamani mjane ni mtu ambaye alitazamwa kama mhitaji, mtu anayehitaji kusaidiwa. Haleluya. Sasa hii ya mjane ichote ipeleke kwako kwamba pia mimi ni mhitaji. Maanake ninapokwenda kuomba jambo fulani, kuna vitu vinakuwa vinapunguka kwangu. Kwa hiyo ninakwenda kuomba ili nipate kupewa. Biblia inasema palikuwepo mjane, amina, ambaye alikuwa na shida yake, ambaye alimwendea kazi. Kazi, hebu tuondoe neno kazi, tuweke neno mwenyekiti au mtendaji au hakimu, mtu yeyote yule ambaye anahusika na matatizo ya jamii. Alipomwendea yule mtu, yule mtu alikuwa hajali watu. Haleluya. Alikuwa ni kiongozi aliyepewa majukumu,
Lakini alikuwa ni kiongozi ambaye hajali matatizo ya watu. Tunao viongozi pia huwa tunakutana nao, unakuta ukipeleka kakesi kako kanapigwa pigwa danadana, mwisho wa siku mpaka unaamua kuacha mwenyewe. Amina, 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 amina. Sasa maandiko yanasema yule mwanamke mjane, maanake alipokuwa akienda anapigwa danadana, lakini maandiko yanasema huyu mwanamke mjane hakuacha. Hakufanyeje? Kwa sababu yeye alikuwa ni mhitaji. Kwa hiyo unaposema unachokiomba kitokee, kama hakijatokea usiache, endelea mpaka unaloliomba lifanikiwe. Amen, amen. Huyo hakuacha. Maandiko yanasema, yanaongea pointi ya msingi. Maandiko yanasema huyu kazi akasema, ijapokuwa sijali watu. Amina. Sijali nini? Sijali watu. Lakini mwanamke huyu nitampatia haki yake ili aache kunijia, asije akanichosha kwa kunijia mara kwa mara. Haleluya. Kwa maandiko yanasema, lakini anapokwenda kwa Mungu ndo anapokata tamaa. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo. Alafu anapokwenda kwa mganga wa kienyeji, njia daima. Amina, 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 amina. Sasa sijajua Mungu anajifananisha na kazi, sijaelewa. Ila hata hivyo kuna watu wengi wanamuomba. Kwa hiyo tusiache kuomba. Haleluya. Mwambie mwenzako usiache kuomba. Mwambie usiache kuomba mpaka Mungu atakapokujibu. Kama Mungu hajakujibu, mwambie usiache kuomba. Usiache kuomba. Mwambie omba bila kukoma. Omba bila kukoma. Omba bila kukoma. Omba bila kukoma. Na usikubali neno lolote likukatishe tamaa. Usikubali chochote kikukatishe tamaa. Alafu mwambie usikubali chochote kikukatishe tamaa. Na mimi nakwambia sio kila neno hapana linapokuja kwenye maisha yako linakuja kusitisha safari yako ya maisha. Lingine linakuja kuinua imani yako na kukupa nguvu ya kusonga mbele. Kwa hiyo kila utakapokuwa unakutana na mtu akwambia hapana katikati ya maombi, si kwamba anakuja kusitisha safari yako. Ile nono linapokuwa linaletwa na watu wako, inaletwa ili imani yako inyanyuke na usimame, waonyeshe kwamba mimi ni jasiri, mimi ni shujaa, nitasimama na Bwana mpaka atakapoitokeza haki yangu. Haleluya, haleluya. Kwa kusema hivyo niishie hapo. Nataka tuingie kwenye maombi. Amina. Twende kuomba, twende kuomba. Ombeni bila kukoma. Simama.
Katika muda na wakati kama huu, Yesu wa huruma, Mungu uinuaye mfalme wa amani, Mungu uketie mahali penye nguvu na
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Rikatekepoposha ramashaka yagoro yetekepa makaitiribosha rosakatekeremosha.
ukapate kujidhihirisha kwa viwango vya hali ya juu katika jina
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana utuguse leo, utuhudumie leo, usike na maisha yetu leo. Ndiyo maana Baba Mungu wetu tuko mbele za uso wako katika jina la Yesu.
Bwana, tuko mbele za uso wako, tunainua jina lako
Tunakuhitaji Bwana, tunakuomba Mfalme, tunakuhitaji Mesia, tunakuhitaji Jehova wetu, tunakuhitaji Elishadai wetu katika jina la Yesu Kristo.
katika jina Mungu uketie nguvu na Roho Mtakatifu ni wewe, yuko ambaye niko ni wewe, mtetezi wa maisha yetu ni wewe, tunahitaji msaada wako,
Mungu Jehova Shama, ukutane na maisha yetu, ukutane na uchumi wetu, ukutane na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
ukapate kujidhihirisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye Mungu wa uzima, tuko mbele za uso wako Bwana, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji msaada wako, kwa maana Jehova unajua sisi hatuwezi Bwana, usifanye chochote Mfalme, achilia mkono wako, achilia nguvu zako, achilia uweza wako, achilia uwepo wako, nguvu yako ya ajabu ikapate kujidhihirisha
Jioni ya leo tukiwa mbele za uso wako, tukiongoza mkutano huu, tunaomba Mungu wa majeshi ukahusike pia kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Tunakuomba Bwana, tembelea maisha ya watu walioko mahali hapa, Sikia kilio cha kila mmoja mmoja amekuomba mahali hapa.
Katika ukaguse baba yule, ukaguse baba yule, ukaguse kijana yule, na wewe ukapate kuitimiza haja ya moyo wake katika jina la Yesu.
Sikia kilio chake, sikia kilio chake, sikia kilio chake katika jina la Yesu. Kila mmoja ameinuka na kupazia sauti dakika hii.
Simama mfalme, simama mtetezi ajabu katika jina la Yesu.
Baba na Mungu wangu, Baba na Mungu wangu, naomba usikie maombi ya watoto wako, naomba usikie maombi ya watoto wako, naomba usikie maombi ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo.
Uwepo wako Bwana ukapate kutuinua, ukapate kutabasamu, ukapate kuonekana kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Wa Nazareti aliye hai, wewe ndiwe Baba, wewe ni kila kitu kwetu, wewe ni mfalme, wewe Jehova Shama unaweza.
Wewe ndiye unayeweza na unayetosha, mfalme amani. Ambaye uko Mungu unayeweza, Mungu unayetosha, jidhihirishe mfalme, jidhihirishe kiongozi, jidhihirishe mtakatifu.
Ramoshe telema kapapa yateremoshe telema. Piga ziachie malango kwa jina la Yesu. Piga ziachie malango kwa jina la Yesu. Piga ziachie malango. Ramashapota yatekerebosha rikapapa yaposha katekepa itorobosha tepa yaterebosha rakapasha yatekezai rimosha keta rakapapata yatekerebosha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema na nyonga ulimwengu wa roho, naangamiza ulimwengu wa roho. Rabosha kapapa yatekerebosha, achia malango, achia malango ya kazi, achia malango ya biashara, achia malango ya uchumi, achia malango ya huduma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Malango yote yaliyofungwa tunayafungua kwa damu ya Yesu, tunayafungua kwa damu ya Yesu, tunayafungua kwa damu ya Yesu. Ramashakapa yatekerebosha ramakapasha yatakapapa rekatekerebosira katika jina la Yesu Kristo. Rikaterebosha ramakapapa yatekerebosha rikatekerebosa ramakapapasha rotekesai rikaterobosha katika jina la Yesu Kristo. Ulimwengu wa roho, kamata wakuu wa giza, kamata wakuu wa anga, kamata wakuu hao wanaokalia biashara zako, wanaokalia familia yako, wanaokalia maendeleo yako, kaposha kutekepa katika jina la Yesu Kristo. Wanaokalia miradi yako. Kuna watu naona wanajenga nyumba ziishi, kuna watu naona nyumba wamezelekeza. Waambie wakuu wa giza waliokalia hizo nyumba wapigwe, waachie kwa jina la Yesu. Na kuna mambo yanakwenda kuwa likapapashakatekepa, piga kabisa. Kuna watu naona usiku wa leo hawajalala, wamelala kwenye ugomvi. Kamata hiyo, piga kabisa katika jina la Yesu Kristo. Wa Nazareti aliye hai, kamata wakuu wa giza, kamata wakuu wa giza wanaofurahisha watoto wako, kamata wakuu wa giza wanaoruhusu maisha ya kuhangaika, kamata wakuu wa giza, piga kwa damu ya Yesu, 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 piga kwa damu ya Yesu. Ramakapashaka yatakaposha ramakapapa yaterebosha rikatakaremosira katika jina la Yesu Kristo. Wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo, kamata, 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 lipua, lipua, lipua kwa moto, lipua kwa moto, lipua kwa moto, lipua kwa moto, lipua kwa moto. Waambieni wakuu wa giza, na washusha leo, na walipua kwa moto, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, ile roho inashikilia mafanikio yangu, inapiga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho, piga hizo roho zinashikilia nyota yangu, inashikilia baraka zangu, inashikilia ndoa yangu. Hizo roho, roho za makahaba inazipiga kwa jina la Yesu, inazipiga kwa jina la Yesu, inakamata, inakamata ulimwengu wa roho mpaka ulimwengu wa mwili, inapiga kwa jina la Yesu, inapiga kwa jina la Yesu, inapiga kwa jina la Yesu. Ile roho za kila namna inafisha ulimwengu wa roho, inafisha ulimwengu wa mwili, inafisha kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga hizo roho kwenye ndoa yako zinazokusumbua, piga hizo roho za ugomvi, angusha, haribu, sambaratisha, toesha kabisa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, inaondoa kwa jina la Yesu roho za ugomvi kwenye maisha yangu, kwa dada Yesu, kwenye ndoa yangu, inaziondoa, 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 inaziondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile roho, ile roho, ile nguvu za kichawi, madawa ya kutegwa, madawa ya kurushwa, yanayopulizwa kwenye ndoa yangu, nayaunguza na moto, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inaashiria kimbunga cha moto, ile maadui wote watakaojificha kwa damu ya Yesu, maadui Naachilia kimbunga cha moto, naachilia kimbunga.
Protokosakapasha ramasheteremoria. Nyanyua mikono yako wakati unaendelea kuomba.
Damu ya Yesu
Usibanane na mwenzako, sogea mbele kidogo.
inanena mema,
Ramoshatera. Simama kivyako. Nataka macho yangu yakuone.
damu ya Yesu inanena mema,
Sogea mbele huko bado bado.
damu yenye nguvu
Roshateremoria leketekesa.
inanena mema,
Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu.
damu yenye mema, damu yenye ukombozi inanena mema,
Nyanyua mikono yako. Nataka damu ya Yesu ikutane na maisha yako dakika hii.
damu ya Yesu inanena mema,
Nataka damu ya Yesu itembelee maisha yako.
damu yenye mamlaka yote
Fumba macho yako kwa imani mahali ulipo.
inanena mema,
Damu ya Yesu.
damu ya Yesu inanena mema, kweli inanena mema, inanena mema,
Raposhetere makapa. Yandele mashakata kepa. Ukiwa umetulia hivyo hivyo, moto wa Roho Mtakatifu utashuka juu yako.
inanena mema, inanena
Kila wazo walio nalo juu ya maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunaamuru nguvu za ushirikina, nguvu za uchawi, nguvu za mapepo, nguvu za majini, nguvu za maagano, ziachie mara moja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
mema.
Kila nguvu yote ya giza inayoshikilia maisha ya watu eneo hili, damu ya Yesu Kristo ikutane nao kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kila mikakati na mipango yote ya giza, roshetere makapa yandele mashaka tekepa. Ukiwa mikono yako hivyo, nguvu ya Mungu nataka ikuteremshie kuanzia dakika hii. Ninaposema hivi, kuna kimbunga cha nguvu za Mungu kinapita kupita kawaida, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enyi wachawi mnaokaa kwenye miradi ya watu, kwenye mipango ya watu, kwenye migodi ya watu, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za Mungu zikapenye kutana na wewe, zikakutana na wewe katika jina la kwenye uzao raposha katekepa.
Yesu inashinda yote. Hallelujah, yeah. Hallelujah, hallelujah. Yesu, hallelujah, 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 hallelujah. Jina la Yesu linaweza yote. Jina la Yesu linaweza yote. Jina lenye nguvu linaweza yote. Jina la Yesu yote.
La Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba na Mungu wangu.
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 Ninakushukuru kwa maana uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu ziko mahali hapa, ziko mahali hapa, katika jina la Yesu.
Nakushukuru kwa maana uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu ziko mahali hapa, ziko mahali hapa, katika jina la Yesu.
Amen.
Tensia.
Maxensia, unakaa?
Agape.
Unakaa Kagabiro? Uliwahi kuja hapa?
Ndio.
Mara ngapi?
Kwa mara ya tatu.
Leo mara ya tatu. Nani mwenyeji wako hapa aliyekuleta? Unakaa Kagabiro?
Ndio.
Unashughulika na nini?
Kulikuwa na kujifunza sheria
Kujifunza cherehani. Una miaka mingapi?
21.
21. Kagabiro ndo nyumbani au ume?
Ndio nyumbani.
Okay. Niangalie vizuri.
Nakuwa naota.
Unaota unakula vitu?
Naota kwa leo nilipoamka nimeota nakula mayai.
Unaota unakula maembe.
Wakati mwingine naota nimefariki.
Ndio na watu wamefariki. Alafu mbona wewe wanakutumia unakwenda kuroga? Unapokwenda huko unakula vitu, unalishwa vitu vya ajabu ajabu, lakini bado wanakutumia unaenda unafanya shughuli za uchawi. Unajua hilo?
Sijui.
Inua mikono yako. Fumba macho. Kila agano mliolipanda juu ya huyu binti na vyote mnavyomlisha, naamuru vitoke. Free. Sema Bwana Yesu, asante kwa kuniweka huru katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, asante kwa kuniweka huru katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Leta vifaa.